Uongozi wa shule ya sekondari Mbeya Day tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022 umezindua klabu ya Tuseme kwa wanafunzi wa shule hiyo, ikiwa lengo ni kutaka kuwasaidia wanafunzi pamoja na kuwasikiliza. Mkuu wa shule Francis Mwakihaba amesema nia na madhumuni ya klabu hiyo ni kutaka kuwajengea uwezo wa mambo mbalimbali wanafunzi hao.
Tuzungumze, tupatane, tupeane tano, kila maisha yakiwa safi zaidi. Mbeya Sekondari iwe sehemu ya kuondolea stress. Tunataka Mbeya Sekondari iwe sehemu ya kuondoa nini? Stress. Kama ulikuwa na huzuni, umefanyaje, umetoka huko, umefika Mbeya Sekondari tu, unatabasamu mwenyewe. Sawa pendwa? Basi niseme Mungu awabariki sana, lakini pia kwa sababu maandalizi mengi yameshafanyika na tuko nyuma ya muda, lakini mkae mkijua kwamba siku ya leo lengo letu la kwetu ni kwamba tuzungumze, sawa, tupeane mirejesho, wale wenye shida, wale wenye raha, basi raha zao tuwagawie wenye shida, wote tuwe na tabasamu la Mbeya Sekondari. Na muda mwingine tunazungumza tupate tu hakika kwamba kwa nini tunafeli. Tunatoa sababu za wazi. Okay? Kwa nini unashinda shule? Unatoa sababu za wazi. Na vile vile lengo kubwa, wanafunzi wangu, wadogo zetu, wanetu, tunataka mnapotuona sisi Mbeya Sekondari, mkifika Mbeya Sekondari, azumu umekutana na baba, umekutana na dada, umekutana na mama, umekutana na bibi, umekutana na babu, kila kitu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jobman Kinego, ni mwalimu ambaye ninafundisha shule ya sekondari Mbeya kwa somo la biashara na uhasibu, yani bookkeeping na commerce. Lakini siku hii ya leo tulikuwa tuna tukio maalum, tukio letu ambalo tunasema Tuseme Day. Ni tukio ambalo tumeliandaa mahususi kwa ajili ya wanafunzi. Tukio hili lipo kwa ajili ya kuwafanya wanafunzi waweze kujitambua, na tukio hili tunaposema Tuseme Day ni tukio ambalo limefanya watoto waweze kuzungumza mambo yao yale wanayoyapitia. Wana changamoto nyingi wanazozipitia kwenye maisha nje ya elimu, wana shida mbalimbali, zipo shida za kiroho, zipo shida za kimwili, zipo shida za kiuchumi, wanazipitia katika shida hizo mbalimbali. Kwa hiyo ni siku ya leo ni siku maalum kabisa ambayo tuliweka kwa wao kuweza kusema na sisi walimu, na sisi walimu kuwa rafiki kwao, kuweza kuongea nao, kuzungumza nao, kujua nini wanakipitia. Lakini tuliweka kwa njia nyingi, tuliweka kwa njia ya michezo, wafurahi, tuliweka kwa njia ya maigizo, njia ya nyimbo, njia ya kwaya. Yote hayo ni kufanya watoto waweze kusema kile wanacho ndani ya mioyo yao nje ya elimu, ambacho kinaweza kikazuia ubadaya wao. Wapo ambao wanatamani kufika mbele, wanatamani wafike form 4, wafike form 5, 6 na chuo na kuja kufanya kazi, lakini kuna vitu ambavyo vinawafunga.
Kwa majina naitwa Selina Anderson Mwambamba, ni mwalimu hapa Mbeya Sekondari, ninafundisha masomo ya history, lakini pia nipo kwenye idara ya Adolescent Friendly Services, kifupi ni AFSF. Idara hii imeteuliwa mwaka huu na mkuu wetu Mr. Mwakihaba ametuamini sisi ili tuweze kuwa jirani na watoto, kuweza kuwapa elimu ya afya, lakini pia elimu ya uzazi kiujumla. Siku ya leo ya Tuseme tumeweza kusema na watoto wetu katika mada nyingi mbalimbali, lakini mada pia iliyokuwepo ni elimu kuhusiana na mimba, athari za mimba za utotoni. Tumewaeleza watoto wetu madhara ya mimba za utotoni na tumewatambulisha kwamba Tanzania ni nchi ya tatu kati ya nchi tatu za Afrika Mashariki iliyo miongoni mwa janga hili, na maana asilimia kubwa ya watoto Tanzania wanaopata mimba katika umri mdogo, Tanzania pia ni mojawapo ya nchi hizo. Na tumeweza pia kuwakumbusha athari za mimba za utotoni, kwamba kukatisha masomo yao, kwa sababu wengi wanaweza wakaishia njiani wasiweze kumaliza elimu yao, lakini pia hata ndoto zao wanazozifikiria wasiweze kuzifikia kutokana na mimba za utotoni. Nini sasa wakifanya? Tumewatahadharisha sana kuepuka na makundi rika, kuwa na makundi yenye tabia potofu yasiyo na nidhamu, na pia tumewakumbusha kupata elimu wazazi wao, kukaa na wazazi wao mara kwa mara, kuwauliza vitu vya msingi ambavyo wao wanatakiwa wavifuate ili tu waweze kutimiza ndoto zao.